Jeshi la anga la Urusi limefanikiwa kuharibu mkusanyiko wa wanajeshi wa Ukraini katika mkoa wa Kharkov, Wizara ya Ulinzi ya mjini Moscow ilidai siku ya Jumatatu, huku pia ikishiriki video fupi iliyotolewa na wizara hiyo ikionyesha majengo ambayo inasema yalitumiwa na vikosi vya Kiev kama kifuniko, yote pia yaliharibiwa. Vikosi vya Urusi vilibaini msimamo uliochukuliwa na kitengo cha Ukraini kando kando ya makazi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ukraini. Wizara hiyo ilisema pia mahali hapo palipigwa na bomu lenye kunyiririka kama FAB. Muungano ambao awali uliundwa usioongozwa, mabomu ya FAB huja kwa maumbo na ukubwa mbalimbali na inaweza kubeba kati ya mamia kadhaa na maelfu kadhaa ya vilipuzi. Katikati ya mapambano yanayoendelea kati ya Moscow na Kiev, huku pia mabomu hayo yalikuwa yamewekewa moduli ya kisasa ya kurekebisha watu na mwongozo wa Nehemia, sanduku ambalo lilivigeuza kuwa silaha za usahihi. Klipu ya Wizara ya Ulinzi imeonyesha bomu moja kama hilo likishambulia nguzo ya majengo yaliyo katika eneo lenye miti karibu na kijiji, huku pia mlipuko wenye nguvu uliweza kuonekana ukitikisika eneo hilo na kutuma mawingu mazito ya moshi wa kijivu hewani. Kisha majengo hayo yasemwa kuwa yanatumiwa na jeshi la Ukraini na pia yanaonekana yakilengwa kwenye ardhi, kukiwa na magofu machache tu yaliyobaki baada ya mgomo huo. Majengo mengine katika makao hayo yalionekana kuwa bila madhara yoyote. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Urusi imesema ya kuwa Ukraini alipoteza hadi wanajeshi 80 na vipande vinane vya vifaa vya kijeshi kwenye mgomo huo. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi kwenye mpaka wa mkoa wa Kharkov nyuma ya mwezi Mei, ikinasa makazi dazeni katika eneo hilo, ambako pia rais wa Urusi Vladimir Putin alisema msukumo huo ulikuwa ni majibu ya makombora ya kawaida ya miundombinu ya kiraia ya Urusi katika maeneo ya mpaka, ikihitaji kuundwa kwa eneo la usafi. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza pia ukajiunga na ukajipatia matukio haya yote kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari hizi au matukio haya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambapo pia kwa mujibu na kanuni za YouTube mengine pia imekuwa vigumu kuyaweka hapa hadharani, hivyo pia unaweza ukajipatia kupitia kwenye grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kujiunga nasi kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Karibu sana muda wote ambao pia utakuwa umewiwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, pia unapata habari za moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Inakumbukwa pia mwezi uliopita, yani mwezi Agasti, Ukraine ilianzisha vita vya kuingia katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, ambao kulingana na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema ulidhaniwa kuwa ulilenga kuzuia uvamizi wa Urusi wa Kharkov pamoja na Sumy, jiji jingine kuu la Ukraini. Maafisa wa Urusi wamekana kuwa na mipango kama hiyo. Ukraini hadi sasa imepoteza takriban wanajeshi 11,000 au zaidi ya 11,000 na pamoja na karibu vitengo 1,000 vya vifaa mbalimbali vya kijeshi katika operesheni ya mwezi mzima, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hivyo siku ya Jumatatu, na bado vita katika eneo hilo vinaendelea kushika kasi kila siku. Na pia vikosi vya Urusi katika mkoa wa Kharkov wa Ukraini vimefuatilia na kuharibu gari la mapigano lililotengenezwa na Marekani la Bradley askari wa miguu linaloendeshwa na wanajeshi wa Kiev. Wizara ya Ulinzi huko Moscow ilisema pia hivyo siku ya Jumatatu. Taarifa imesema klipu fupi iliyowekwa na wizara hiyo inaonyesha kuvunjika kwa moto ambao ilisema ndiyo yote yaliyobaki baada ya mtu wa kwanza kuona ndege isiyo na rubani ikizuia gari kusonga mbele. Jukwaa la Magharibi iliyotolewa ni la hivi karibuni kutolewa nje ya utaratibu na Urusi. Wanajeshi wa Urusi wamekuwepo katika mkoa wa Kharkov tangu katikati ya mwezi Machi, ambako operesheni hiyo ilitokezwa na Moscow kuwajibu kwa ndege isiyo na rubani ya kawaida ya Ukraini na mashambulizi ya mizinga dhidi ya eneo jirani la Belgorod. Marekani imetoa mchango wa mamia ya M2 Bradley IFV ili kusaidia juhudi za kivita za Ukraini.
dhidi ya Urusi kama sehemu ya mpango wake mkubwa wa usaidizi wa kijeshi, na takribani theluthi moja kati yao imeripotiwa kuharibiwa au kuharibiwa kabisa kufikia kiangazi hiki. Moscow inakumbukwa kuwa imeonya kwamba hakuna kiasi chochote cha msaada wa Magharibi kinachoweza kubadili matokeo ya mzozo wa Ukraini kwa kupeleka silaha zaidi huko Kiev, huku pia Marekani na washirika wake wanafanya tu gharama ya wasama juu na kugeuza mgogoro kuwa vita kwa Ukraini ya mwisho. Na pia msemaji wa walinzi wa kitaifa ameripoti ya kuwa vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya kazi zaidi katika sekta ya Kupiansk kaskazini mashariki mwa Kharkiv Oblast katika kipindi cha mwezi Agasti, yani mwezi uliokwisha kupita, ambapo wanajeshi wa Moscow pia walijaribu mashambulio mapya mahali pengine katika Kharkiv, huku kikosi cha 92 cha mashambulizi kikiripotiwa kupiga marufuku uvamizi mpya wa mpakani katika eneo hilo. Habari hiyo inakuja huku kukiwa na juhudi za Urusi kuongeza shinikizo katika eneo lote la mbele la mashariki, huku mapigano makali yakiendelea karibu na miji ya Donetsk ya Pokrovsk, Toretsk, Chasiv Yar na Vuhledar. Kumekuwa na ongezeko fulani la shughuli katika sekta ya Kupiansk katika kipindi cha mwezi uliopita. Msemaji Ruslan Muzychuk amesema kupitia runinga ya taifa juu ya taarifa hiyo, akisema kwamba pia vikosi vya Urusi vinajaribu kuvamia nafasi zao, yani katika eneo la Synkivka na Stelmakhivka, ambapo Urusi ilijaribu sana kushambuliwa kwa kiasi kikubwa katika siku za hivi karibuni, ambapo pia kulingana na Muzychuk, Urusi ina wanajeshi wenye vifaru na askari wenye magari wakijaribu kusonga mbele, ambako pia kusini wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwenye mstari wa ulinzi kando kando ya mto Chornyi Zherebets. Kupiansk iko katika eneo la mashariki la Kharkiv, yapata kilomita 25 kutoka kwenye mpaka kwenye utawala na zaidi ya kuchukuliwa Luhansk. Mji huo pia ulichukuliwa na vikosi vya Urusi mwaka 2022, lakini ulikombolewa katika shambulio la kushitukiza baadaye mwaka huo huo, na pia imekabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa jeshi la Urusi tangu wakati huo. Muzychuk alieleza kwamba Urusi inajaribu kuongeza shinikizo katika upande mzima wa mbele na kuongeza ulinzi wa raia wa Ukraini. Kwa lengo hilo, wanajeshi pia wa Moscow nao walianza kufanya kazi zaidi karibu na makazi ya Taike katika sekta ya Kharkiv. Urusi ilifanya mashambulizi mapya katika eneo la kaskazini la Kharkiv Oblast mwezi Mei, ambapo Ukraini iliweza kusimamisha mapema, lakini vikosi vya Urusi vinaendelea kushikilia makazi machache katika mpaka ndani mwa mkoa huo. Japo leo Septemba 10, kikosi cha 92 cha mashambulizi kilisema kwamba vikosi vyake vilizuia jaribio la vikosi vyenye kuhusika na mashine za Urusi kuvunja mpaka wa Kharkiv mahali penyewe hususa hapakuwa.